Changamoto kidogo ya mafuriko katika kijiji cha Isele, maeneo kule Pawaga, ambacho kitongoji kilizingirwa na maji. Bahati nzuri tulipeleka askari wetu polisi watano na zimamoto 6, wakaenda kuokoa kaya zisizopungua 149. Kaya 8 zilikuwa bado zinasumbua, ambapo tuliweza leo asubuhi limeanza zoezi la kuwatoa hizo kaya 8. Nyingi zilikuwa kwenye mashamba, zilikwama kabisa kusogea huku, lakini mpaka sasa hatujapata kifo hata moja. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri na hali ya mvua leo imepungua. Nimepata taarifa kutoka katibu tarafa Bwana Bujo Mwakatobe, amenieleza kabisa asubuhi hii saa 12:30 alinipigia simu kunieleza kwamba hali ya maji imeanza kupwa, kwa maana yake hali kidogo ni nzuri kiusalama sasa hivi. Lakini naendelea kuwasisitiza wananchi kipindi hiki wasikae kwenye maeneo ambayo yanajaa maji, kwa sababu bado tutapata changamoto kubwa. Hii changamoto leo ni mwanzo, lakini baada ya muda mfupi itazidi tu, kwa sababu mvua zinamalizika mwezi wa 4. Kwa hiyo tukae mbali na maeneo. Lakini pia jana tumeendelea kufungulia maji kutoka bwawa la Mtera. Niombe wananchi wanaoishi mbele ya hili bwawa la Mtera waendelee kuchukua, wawe makini sana, kwa sababu maji yanayokwenda pale ni karibu lita zisizopungua milioni 2 zinazomwagika kwa wakati mmoja. Hizi zinaweza kuleta madhara makubwa sana kwenye maeneo kama zikikumbana na nyumba, mtu au kitu chochote kile. Kwa hiyo niombe wananchi mbele ya bwawa la Mtera, vijiji vile vilivyoko katika wilaya yangu vihakikishe kwamba vinachukua tahadhari kupisha katika maeneo hayo.
Labda kwa wale wanaokaidi kuondoka kwenye maeneo hatarishi kama hayo, kuna hatua zozote ambazo mnazichukua?
Ndio maana tumepeleka polisi, wanachukuliwa hatua, watu watakamatwa na watatolewa kwa nguvu. Wakishindwa kutolewa kwa nguvu, tunawafungulia mashtaka.